Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji, na tunaendelea na kumalizia kipindi chetu ambacho kinahusiana na masuala ya mwili, roho na nafsi, na tayari tumeshajifunza kuhusu part 1 na part 2 ambapo tumeongelea roho, tumeongelea mwili na nafsi. Kwa hiyo part 3 itahusiana na mahusiano ya roho, nafsi na mwili. Part 3 itahusiana na mahusiano ya roho, nafsi na mwili. Naitwa Dr. Joseph Musagasa. Nimesomea pia mambo ya theolojia, nina shahada ya theolojia. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza, kwa sababu tunahitaji kuweza kujifunza, kila mtu apate kuelewa tunachojifunza ni kitu gani, katika nia njema ya kuweza kufahamishana. Kwa hiyo naweka udaktari pembeni, naweka na elimu ya theolojia pamoja, vikikaa pamoja vinatuletea maana nzuri zaidi. Kwa hiyo mahusiano ya roho, nafsi na mwili yakoje? Inasema kwa kuwa sehemu hizi tatu zinamkamilisha mtu, kwamba nafsi, mwili na roho ndio inakamilisha mtu anaitwa mwanadamu. Basi ni muhimu kujua mahusiano yake yanakuwa vipi. Hivyo tuanze na mahusiano kati ya nafsi na mwili. Kwa hiyo tunaanza mahusiano kati ya nafsi na mwili. Roho hatujaiweka bado, tunaanza mahusiano kati ya nafsi na mwili. Nafsi na mwili wa mwanadamu hupokea habari kama tulivyojifunza huko nyuma. Kwa mfano, habari ya kuona kupitia mlango wake wa fahamu wa macho. Kwamba mwili unaweza ukatazama lakini nafsi ikatafasiri. Au habari ya kusikia kupitia mlango wa fahamu wa sikio, ambapo mwili unaweza ukapitisha mawimbi ya sauti katika ubongo, katika sikio, na hatimaye kuingia katika ubongo, nafsi ikatafsiri. Hivyo hatua inayofuata ni hatua ya kuitambua habari hiyo, kwamba inatakiwa itafsirike habari. Kwa hiyo nafsi inafanya kazi ya kutambua kwa kutafsiri au kumeng'enya meng'enya au kuichuja habari hiyo. Nafsi inafanya kazi ya kutambua kwa kutafsiri, kuimeng'enya meng'enya au kuichuja habari hiyo. Kwamba hatua ya kwanza, mwili utaona au mwili utasikia. Utapitisha mawimbi ya sauti mpaka kwenye ubongo na nafsi itatafakari na kumeng'enya habari husika. Sasa baada ya nafsi kufikiri na ghafla, tendo linalofuata ni kuamua kutenda au kufanya sawasawa na taarifa ilivyokuwa imepokelewa. Kwa hiyo baada ya hapo nafsi inatakiwa ifikiri na hatimaye kuwa na maamuzi ya kutenda au kutokufanya au kutokutenda. Na inaweza ikatenda sawasawa na taarifa ilivyokuwa imepokelewa. Kwa mfano, unaweza ukapata harufu ya kitu kilicho na muozo. Kwa hiyo wakati tafsiri inakuja kwenye ubongo au kwenye nafsi, inatafsiri kwamba kile kitu kimeoza. Lakini kwenye ufahamu wa hisia unatambua kwamba kitu hiki kimefanyaje, kimeoza. Lakini tafsiri inakwambia huu muozo ni muozo labda wa mtu au ni muozo wa mbwa au muozo wa kitu fulani. Yani tafsiri kupitia kwenye nafsi. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kitu kimoja, ile kazi ya utashi au nia, kazi ya utashi au nia sasa inatendeka kwa sababu unaweza sasa ukaamua nipite kushoto au nipite kulia kwa sababu ya upepo na kwenda hivi ili nikwepe ile harufu. Yani hiyo ni utashi sasa, ile kazi ya utashi au nia. Sasa nipite hapa au nipite kwingine. Alafu hatua ya mwisho, mwili hupewa taarifa ya kutenda sawa sawa na maamuzi ya bosi wake nafsi. Kwa hiyo unapoamua kwamba sasa ngoja nipite kushoto, mwili unatakiwa ufuate utaratibu wa kupita kushoto kwa sababu bosi nafsi ameshasema nitapita kushoto ili nikwepe ile harufu ambayo inaingia kwenye mwili huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika eneo hili tunaona roho haikuhusika kufanya maamuzi yoyote yale ya ghafla. Tena kwa lugha nyingine ni kwamba mwili hutenda kazi kulingana na maagizo ya bosi, ambaye bosi wake anaweza kuwa nafsi au akawa nini? Roho. Sawa sawa. Bosi anaweza kuwa nafsi au akawa roho. Sawa? Na katika maamuzi ya kiroho hutegemeana pia na hali ya kiroho ya muhusika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona mahusiano kati ya mwili na nafsi, kwamba mwili unaweza ukatazama ukaona, lakini tafsiri ya ile kilichoonekana kinatokana na nafsi. Ndio inaweza kutafsiri kwamba huyu ni mrembo, huyu ni mtongoze, huyu ni mkimbie, huyu ni muombe fedha. Yaani nafsi ndio inayotafsiri, lakini mwili umeona. Mahusiano yake tumeona kwamba mwili unatenda kile ambacho nafsi imeamua.
Tumejifunza kuhusu habari ya harufu mbaya, kwamba umefika mahala mwili ukaingiza harufu mbaya katika mapua, ukajua hii ni harufu mbaya, lakini nafsi inaweza katafsiri kwamba harufu hii inawezekana ni ya mtu labda amefariki muda mrefu, au ni harufu ya mnyama mbwa, au ni harufu ya kitu fulani, au ni harufu ya kinyesi. Kinachotambua hiyo tafsiri ni nafsi. Kwa mahusiano ya mwili pamoja na nafsi tumeona kwamba ndivyo yanavyokuwa. Je, roho na nafsi ikoje? Mahusiano ya roho na nafsi. Je, nafsi na roho ni kitu kimoja? Ukweli ni kwamba vitu hivi viwili vimeshikana sana. Yaani nafsi na roho vimeshikana sana kiasi kwamba hata katika Biblia sehemu nyingine inataja nafsi na sehemu nyingine inataja roho. Hivyo unashindwa kuelewa ni kipi kinachoongelewa katika muktadha huo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vimeshikana kiasi kwamba unashindwa kuelewa ni kitu gani hapa kinaongelewa. Tunamaanisha nafsi au tunamaanisha roho? Tunapaswa tujue kuwa Mungu amevishikamanisha vitu hivi viwili kwa pamoja kwa makusudi kabisa, kiasi kwamba vionekane kama ni kitu kimoja, lakini kiuhalisia nafsi na roho ni vitu viwili tofauti. Narudia, kiuhalisia nafsi na roho ni vitu viwili tofauti, japokuwa vitu hivi viwili Mungu ameviungamanisha kiasi kwamba unashindwa kuitenganisha nafsi na roho. Sawa na mtu achukue rangi nyeusi kwa mfano, kisha aichanganye na rangi nyeupe. Ukizikoroga rangi hizo unaelewa nini kinaweza kikatokea, ambapo unaweza ukajikuta kinazaliwa rangi labda ya blue. Inaweza kuzaliwa rangi ya blue, itazaliwa rangi ya blue baada ya kuweka rangi nyeupe na nyeusi. Kwa mfano mtu akikuambia uchukue rangi hiyo ya blue ambayo imepatikana kutokana na mchanganyo, alafu ndani ya rangi iliyopatikana hiyo ya blue utoe sasa rangi nyeusi iliyokuwa mwanzo imekuwa pale imechanganywa, au rangi nyeupe ambayo imeingizwa kwenye rangi nyeusi, unakwambia sasa toa kwenye rangi ya blue nipatie rangi nyeusi au nipatie rangi nyeupe. Baada ya matokeo ya rangi nyeupe na nyeusi kukutanishwa, tukapata rangi ya blue, whether ni light blue whatever, na tunaenda kiwango cha mchanganyo. Sasa nakwambia chukua rangi hiyo ya blue iliyopatikana, toamo rangi nyeusi au toamo rangi nyeupe au toamo rangi zote, jambo ambalo haliwezekani kabisa. Umeelewa? Na kama litawezekana katika hali ya ugumu wa ajabu sana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kutoa rangi nyeusi kwenye rangi iliyopatikana baada ya mchanganyo wa nyeusi na blue, upate rangi nyeusi sasa, au upate rangi nyeupe ambayo ilichanganywa mwanzo kutoka kwenye rangi iliyopatikana ya blue, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa mantiki hiyo sasa ndivyo ilivyo kwa nafsi na roho. Yaani vimeshikamanishwa pamoja vitu hivi, nafsi na roho, kiasi kwamba hakuna mtu awezaye kuvitenganisha isipokuwa neno la Mungu tu ndio anaweza kutenganisha. Mwanadamu wala shetani hawezi kutenganisha nafsi na roho, wala kiumbe chochote hakiwezi kutenganisha nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongelea nafsi na roho ni vitu vilivyoungamanishwa sana, lakini tumeona kule juu kazi ya nafsi ni nini, na tumeona kazi ya roho ni nini, na tumeona mwili manake ni nini. Tunaweza tukathibitisha jinsi ambavyo Mungu ameunga vitu hivi katika kitabu cha Ibrania ile sura ya 4 mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ndio pekee ambalo lina upanga, ni kali kuliko upanga wowote ule. Na ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, yani kuzitenganisha nafsi na roho. Naona hakuna kitu unaweza kutenganisha nafsi na roho isipokuwa neno la Mungu peke yake. Inaweza likatenganisha nafsi na nini? Na roho. Hivi viwili vinashindana kila kimoja, kwa maana kila kimoja chaweza kuwa bosi wa mwili, kwa sababu vimeshikamana kiasi kwamba kinakuwa ni kama kitu kimoja. Vitu hivi viwili vinaweza kuwa bosi wa mwili. Kila kimoja kwa muda wake kinaweza kikawa bosi wa mwili. Kwa maana mwamini aweza akaongozwa kwa roho akawa rohoni, au akaongozwa na nafsi yake akawa mwilini. Kwa hiyo unaweza ukaongozwa na nafsi yako ukawa mwilini. Tumetoa mfano wa kitu ambacho kimeoza. Ukitambua kwamba kitu kimeoza ni muozo labda wa mbwa au muozo wa samaki, tafsiri yake ni kwamba umeongozwa na nafsi, kwa hiyo umeongozwa mwilini.
Kutambua harufu ya samaki au harufu ya mbwa aliyeoza sio kuwa rohoni, ila umetambua kwa nafsi yako kimwili, yani mwili umetambua kupitia nafsi, wala sio kwamba umetambua harufu kwa kupitia roho. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo huu ni uhusiano wa ndani sana. Na tunasema dhambi ndio adui wa roho ya mwamini. Yaani adui wa mwamini katika roho ni dhambi. Unaona? Hivyo roho ya mtu isipookoka haiwezi kutenda mambo ya Mungu. Dhambi ndio adui wa roho ya mwamini kufanya kazi ya Mungu katika utimilifu. Yaani unapokuwa na dhambi ndipo unaposhindwa kufanya utimilifu wa neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndio dhambi yenyewe. Hivyo roho ya mtu isipookoka haiwezi kutenda mambo ya Mungu. Umeelewa? Basi nafsi atatawala na kuamuru mwili ufuate matendo yake, yani matendo ya mwili. Kama roho imeelemewa, maana yake anayechukua fursa ni nani? Ni bosi aitwaye nafsi. Lakini kama nafsi ameshindwa, anayechukua mamlaka ni roho. Umeelewa? Kwa sababu hawa wote wawili wameungamanishwa, lakini kila kimoja kinapingana na chenzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nafsi atatawala kwa kuwa roho ameshindwa kutawala, nafsi atatawala. Na nafsi akitawala, anaamuru mwili ufuate matendo yake, yani matendo ya mwili. Hivyo nafsi ikiisha kupokea taarifa, hufikiri na kuifanyia maamuzi taarifa hiyo. Lakini kama roho ya mtu imempokea Yesu, maamuzi ya nafsi yake yanaweza kubatilishwa na roho. Hatimaye Roho wa Bwana huleta maamuzi mengine yasiyokuwa ya mwili. Narudia hiyo. Nafsi ikiisha kupokea taarifa, hufikiri na kuyafanyia kazi au kuifanyia kazi taarifa hiyo. Lakini kama roho ya mtu imempokea Kristo, maana maamuzi ya nafsi yake yanaweza kubatilishwa na roho, na hatimaye Roho wa Bwana huleta maamuzi mengine yasiyokuwa ya mwili. Tafsiri yake ni kwamba inaleta maamuzi mengine ya kukataa matendo ya mwili ambayo tumejifunza kule juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunajifunza nini kiimani? Tunajifunza kwamba uokoke ili roho yako iweze kufanya maamuzi, kwamba ili roho ifanye maamuzi ni pamoja na kuwa na wokovu ndani yako, na mwili utiishwe na roho. Hili ni jambo la muhimu sana kulifahamu. Uokoke ili roho yako iweze kufanya maamuzi na mwili utiishwe na roho. Hili ni jambo la muhimu sana. Pili, ni muhimu kuwa watu wa rohoni, tusiwe watu wa nafsini au watu wa mwilini. Paswa kuwa watu wa rohoni. Tatu, tukatee matendo ya mwili kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kuacha kuhurumia mwili pale unapofanya kazi ya Bwana. Tukatee matendo ya mwili kwa msaada wa Roho Mtakatifu na tuache kuhurumia miili yetu pale tunapofanya kazi ya Bwana. Nne, basi kuitoa miili yetu iwe dhabihu ya kupendeza na takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuitoa miili yetu iwe dhabihu ya kupendeza na takatifu. Maanake nini? Maanake ni kwamba tuibadilishe miili yetu isiwe katika miili ya matendo ya mwili, bali iwe miili katika matendo ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukapata kitabu hicho kutoka katika kitabu cha Rumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Maona sasa, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo Mungu anaangalia pia mwili, anakutaka utoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo kama hutautoa mwili wako na kuufanya kuwa dhabihu iliyo hai, basi maanake nini? Maanake ni kwamba hautaweza kuokolewa, hautaweza kujiepusha na mkono wa Ibilisi, kwa sababu matendo ya mwili muda mwingi ni matendo ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatutaka tuifanye miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, tena sio hai tu, iwe dhabihu iliyo hai takatifu, na isiwe takatifu tu, iwe takatifu ya kumpendeza Mungu, na kwamba hiyo ndiyo ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu amechukua wigi ameweka kichwani, amechukua lipstick kabadilisha, Yaani kope za bandia, lipstick za lips zake zimekuwa za bandia, zinapakwa rangi, nywele za bandia, kucha za bandia, ametoboa ulimi, ametoboa sijui nini, masikio mara 20 20, ametoboa kitovu, amepaka sijui, amevaa viatu ya ajabu ajabu, amebadilisha rangi yake, umeelewa? Amebadilisha sura, umeelewa? Hayo mambo yote sio ibada ya maana kwa Mungu, ni ibada ambayo ni ibada ya kiibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, kama upo mwili wa asili, pia upo mwili wa nini? Mwili wa roho. Kama kuna mwili wa asili, basi ukumbuke pia kuna mwili wa nini? Wa roho. Umeelewa? Tunapata wapi hiyo? Tunaipata katika kitabu cha Korinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 44, inasema hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo. Hupandwa mwili wa asili. Yaani kwa mfano mtu akifa anazikwa mwili ule ambao ni mwili wa asili. Lakini anapofufuliwa hufufuliwa katika mwili wa roho. Unaona? Kwa hiyo ikiwa uko mwili wa asili, pia uko mwili wa roho pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, lazima tujifunze ili tuweze kuelewa neno la Mungu katika muktadha ambao unatusaidia kusonga mbele na kuweza kujua kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini mafundisho haya pengine yanawachanganya watu fulani fulani kwa sababu wameishi katika mafundisho ya uelewa huo muda mrefu. Na kuna baadhi ya wachungaji hata kama wanakuta wana degree au wana masters au PhD holder, lakini kwa sababu ya dogma ya kanisa lake inamfanya kuendelea kuona kwamba anafundisha vitu ambavyo havielewi. Anataka kumaanisha kwamba Mungu anaweza akaumba mwanadamu akampa mwili, alafu akaona mwili hauna thamani akatafuta roho. Basi kama Mungu angetaka kumuona mwanadamu ni mwenye thamani ya wa roho peke yake, basi angemuumba mwanadamu katika roho peke yake, lakini akamvisha mwili kwa maana aliona pia mwili una thamani ili mwili huo uweze kuitiisha dunia. Unajua sisi wanadamu hata simba wakitokea hapa unaweza ukawatiisha na wakakimbia. Unaweza ukaingia baharini na ukavua papa na ukamla. Lakini mwili mdogo, lakini kwa sababu akili ni nyingi. Umeelewa? Mungu ametupatia miili tuweze kuitiisha dunia. Kwa hiyo miili yetu inatakiwa iwe mbele za Mungu, iwe mitakatifu na yenye ibada ya kumpendeza Mungu ili iweze kumfurahisha Mungu. Umeelewa? Wala hupaswi kuvaa hilizi wala kuvaa masuala ya imani za kishirikina wala nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa tafsiri hii Mungu anamwangalia mwanadamu katika maeneo yote hayo ambayo nimeyataja kule juu, na ukiwa safi kikamilifu katika maeneo yote ndipo unakuwa mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema mtu huyu ni mtakatifu, maana yake amekuwa msafi katika mwili, katika roho na katika nafsi. Utakumbuka katika baadhi ya madhehebu, kwa mfano wa Katoliki, wanafundisha kwamba wana watakatifu wao na watakatifu wale wako mbinguni na wanataka wawaombee. Lakini ukirudi katika mafundisho haya, tumesema utakatifu wa mtu unatokana na usafi wa mwili, usafi wa roho na usafi wa nafsi. Swali, je, wao wamejuaje kama yule mtu anayemwita kuwa ni mtakatifu alikuwa pia kiroho alikuwa ni mtakatifu? Wanajuaje kama nafsi ya mtu yule ilikuwa pia ni takatifu? Kwa sababu inawezekana wakamjua kimwili kwa sababu aliacha uzinzi, hakuwa tapeli, alikuwa anakwenda kwenye ibada kwa wakati, alikuwa mnyenyekevu. Je, kiroho wanajuaje kama yule mtu hakuwa na doa? Na je, kinafsi wanajuaje kama yule mtu hakuwa na doa? Kwa mazingira hayo, mtu akisema kwamba huyu mtu ni mtakatifu, wewe binafsi unamuelewaje? Anaongea ukweli au anadanganya? Kwa sababu kiroho hawezi kujua roho ya mtu inawaza nini, wala hawezi kujua nafsi ya mtu inawaza nini. Hali kadhalika kwa watu ambao wanajiita walokole, hapo ndo tunakopingana nao mimi na wao. Kwa sababu huwezi kusema umeokoka wakati wewe unatakiwa uhukumiwe katika mwili, katika nafsi na katika roho. Na mtu anaposema sisi ni walokole, anamaanisha kwamba watu wote hawa ambao ni watu wanajiita walokole ni watakatifu. Unashuhudia, kwa nini unashuhudia uongo kumshuhudia jirani yako kwamba ameokoka wakati nafsi yake huijui? Wakati anapolala nyumbani kwake, analala yeye na mume wake pengine au na mke wake, na anatoka usiku kwenda kufanya uchawi, wewe unamuona mchana au asubuhi akiwa kimwili, lakini rohoni unajua usiku amefanya vitu gani? Unasemaje kwamba nyinyi ni walokole? Hapo ndipo tunapotofautiana mimi na nyie. Kwa sababu utakatifu wa mtu unapimwa katika roho, katika mwili na katika nafsi. Sasa wanadamu wanaangalia mwilini kwamba anatoa sadaka, mchungaji anawahi kanisani, mchungaji hana demu mtaani.
Wanaona ni mtakatifu. Lakini je, kiroho unajua mchungaji huyo amezini mara ngapi kwa siku? Kinafsi unajua mchungaji huyo amechukia watu wangapi kwa siku? Kwa hiyo tusidanganye watu kwamba tumeokoka na sisi ni watakatifu wakati sisi ni watenda dhambi. Hivyo Mungu anayejua sisi ni watakatifu au ni watenda dhambi. Na kila mtu lazima akili udhaifu alionao kwamba sisi ni watenda dhambi, na ndio maana tunafanya toba kila mara ili kujikutanisha na Mungu wetu akapate kutusamehe makosa yetu, kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mimi binafsi naamini kuwa hapa duniani hakuna mtakatifu, na kama yupo basi anayemfahamu huyo mtakatifu ni Mungu peke yake. Na yule anayesema kuwa ameokoka huwa tu hajui wokovu maana yake ni nini. Kwani kosa la kwanza ni pale mtu anaposema kuwa Mungu anaangalia roho tu. Kusema tu kwamba Mungu anaangalia roho, umeshashuhudia uongo. Wewe unapowaambia watu kwamba Mungu anaangalia roho peke yake, tayari umeshasema uongo. Tayari umeshasema kusema uongo, na kusema uongo ni dhambi, kwa sababu anaposema Mungu anaangalia roho, je, ile nafsi ambayo wewe huioni? Je, mwili wa huyo mtu unajuaje kama yeye ni mtakatifu wakati yeye mtu mwenyewe saa nyingine huishi naye? Unajua jana alifanya kitu gani huko barabarani? Labda alifyonza mtu, labda akusaidia mtu, alishindwa kumsaidia mtu maskini, labda alikanyaga mtu akamuua au whatever kitu kitokea. Unasemaje kama ni mtakatifu wewe ni unashuhudia uongo? Na Mungu haangalii roho peke yake, anaangalia vitu vyote hivyo. Tumesoma vifungu vya Biblia kule juu. Pia yeyote anayejishuhudia na kujimwagia sifa kuwa ameokoka, huyo mtu anatenda dhambi. Tushajifunza hapo nyuma. Kujimwagia sifa kama nimeokoka ni kutenda dhambi. Umeelewa? Kwa sababu mtu anayejiinua kwa Mungu ni chukizo. Mtu yote anayejiinua na kujisifu kwa Mungu kwamba mimi nimeokoka ni chukizo kwa Mungu. Je, utakatifu wako sasa uko wapi? Kama Mungu mwenyewe anachukia kujiinua na kujisifu, utakatifu wako uko wapi? Hivyo na washauri wote wanaosema kuwa wameokoka waseme tu kwamba tunautafuta wokovu, sio kwamba tumeokoka. Waliookoka wapo mbinguni tayari, na kama wako hapa duniani anawajua Mungu. Sisi tulio hapa duniani kimsingi tunautafuta tu utakatifu au tunatafuta wokovu. Na aliyepo hapa duniani ambaye ni mwokovu au mtakatifu, Mungu ndiye anaweza kumshuhudia peke yake na sio binadamu au ye mwenyewe kujishuhudia, kwa sababu kujishuhudia tu ye mwenyewe binafsi kwamba yeye ni mlokole au ameokoka tayari ni chukizo kwa Mungu. Yesu Kristo alisema hakuna aliye mwema ila ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, nashukuru kwa kunisikiliza sana ndugu zangu, na najua nimewapa changamoto, lakini tuendelee. Sasa tunataka tupitie vifungu vinavyoonyesha jinsi Mungu anavyoangalia watu kimwili pia. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 12:1, Biblia inatuambia, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Hapa anasema mkumbuke Bwana Mungu wako katika siku za ujana wako. Anaongelea wewe kama kijana, kama mtu. Anaangalia hapo, tunaongelea mwili. Mungu anasisitiza kupitia miili yetu tumkumbuke hasa tukiwa bado vijana. Kwa Mungu anatushawishi tumkumbuke yeye hasa tukiwa bado vijana, kwa kwamba anaongelea miili. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 2:11 anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Maana yake nini? Kanisa linaloongelewa hapa ni mtu, na anayepata mauti ya pili ni mtu. Sawa? Kwa hiyo ni mtu pia, hivyo hapo mwili pia unafanyaje? Unahusika. Mauti ya pili yanapatikana kwa mtu binadamu. Hapo tunaongelea mwili, nafsi na roho ya mtu. Kwa hiyo Mungu anaangalia vitu vyote hivyo na mwili ukifanyaje? Ukiwemo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 20:12 hadi 13, Biblia inasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, nao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliomo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliomo ndani yake pia. Kwa hiyo hapa inamaanisha nini? Anasema wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Maana yake nini? Hapa inajumlisha mwili wa mtu pia unajumlishwa kwamba nao mwili utahukumiwa. Na pia mwili ni miongoni mwa vitu vitakavyohukumiwa. Kwa hiyo Mungu anaangalia pia mwili. Kama ingekuwa Mungu angalie mwili, basi wakati wa kufufuka ili watu wapate hukumu zingefufuka roho peke yake, kwa sababu Mungu asingekuwa na haja na mwili, ila mwili nao utafufuliwa, na unafufuliwa mwili wa mtu mzima, mzee, kijana hadi na mtoto, na wote watapewa hukumu Sawasawa na matendo yao ya mwili, matendo yao ya roho na matendo yao ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 34 unasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Nini maana yake? Yaani atafanya agano na watu. Hivyo inamaanisha mwili wa mtu. Mungu anaongelea kuhusu mwili wa mtu. Atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, anaongelea watu, maana yake anaongelea miili ya watu ambao ndani ya miili kutakuwa na roho na nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaangalia pia nini? Anaangalia pia miili. Ukisoma pia Ibrania 8 mstari wa 6 hadi 12, Mungu anaongelea, yani Mungu atafanya agano jipya kati ya kifo cha mtu na baada ya ufufuo wa mtu. Mungu atafanya agano katika kifo, wakati wa kifo na baada ya nini? Kabla ya kifo na baada ya ufufuo. Mungu atafanya maagano na watu. Maana yake Mungu anaongelea kuhusu maagano, anamaanisha atafanya maagano na miili ya watu ambao ndani ya miili hiyo kutakuwa kuna roho na nafsi. Ukisoma kitabu cha Warumi 10 ile mstari wa 4 nasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila mwaminie ahesabiwe haki. Kristo ni mwisho wa sheria ili kila mwaminie ahesabiwe nini? Haki. Kila mwaminie nani sasa? Ni mtu, sio roho. Ni mtu. Kwa hiyo mtu tunamaanisha mwili ambao ndani yake kuna roho na nini? Na nafsi. Kwa hiyo Mungu automatically anaangalia nini? Mwili, nafsi na roho. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 18, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Wanadamu maana yake ni watu. Watu maana yake ni miili. Miili ambayo ndani yake kuna roho na nafsi. Kwa mantiki hiyo Mungu anaangalia pia mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 28 anasema, usiogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Unaona hapa Mungu anaongelea mwili na roho utaangamizwa wapi? Jehanamu. Umeelewa? Kwa hiyo mwili Mungu anauangalia. Kama angekuwa uangalii asingepeleka jehanamu. Sasa anapeleka jehanamu wa nini kama hauangalii? Kwa sababu ukishakuwa na chukizo, Mungu anaona mwili kuwa ni chukizo, anapeleka jehanamu. Na nafsi yake na roho yake inakwenda kule jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yohana 8 ule mstari wa 9 inasema walishindwa kumwadhibu mwanamke aliyetuhumiwa kuwa mzinzi. Yaani hao watu walishindwa kumwadhibu mwanamke aliyetuhumiwa kwa uzinzi. Kwa nini? Kwa sababu aliyetuhumiwa kwa uzinzi ni mtu ambaye ana mwili. Kwa hiyo kilichopelekea kutuhumiwa kwake ni matendo ya mwili ambayo ilikuwa matendo ya uasherati na uzinzi. Mathayo 11:29 anasema, jitieni nira na mjifunze kutoka kwangu. Anatuambia sisi wanadamu ambao tuna miili tujitie nira na tujifunze kutoka kwa Yesu. Kwa maana kwamba mwili Mungu anautazama, kwa sababu ndio maana anakuambia ninyi wanadamu, yani mjitie nira na mjifunze kutoka kwa Yesu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 mstari wa 19 inasema, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Unapaswa kuchagua penye uzima ili upate kuishi, kizazi chako kipate kuishi. Ina maana anatuambia sisi wanadamu ambao tuna miili tayari. Kwa hiyo Mungu anaangalia mwili. Mungu anaangalia mwili kwa sababu amesema ametuwekea mbele yetu uzima na mauti. Na mauti inapokuja inaua mwili. Umeelewa? Na uzima unaondoka na roho. Umeelewa? Na kama mwili utakuwa na uzima pia utapata mwili mpya. Mwili wa rohoni, mwili wa roho utaupata. Ukisoma Galatia ile sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21 inaongelea kuhusu matendo ya mwili na kukataa matendo ya mwili. Tumeambiwa tukatae matendo ya mwili na inafafanua kuhusu matendo ya mwili. Kwa maana kwamba matendo ya mwili hayo Mungu anayaangalia kwa sababu ni mwili, Mungu anauangalia, lazima mwili uhusike katika adhabu na mwili pia uhusike katika kumsifu Mungu. Kwa hiyo whether utamsifu Mungu, mwili utahusika, whether utapewa adhabu, mwili utahusika. Ukisoma kitabu cha Warumi 12:1, Wakorinto wa kwanza 15:44 inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo safi. Unaona bado Mungu anatutetea kwamba tutoe miili yetu iwe nini? Iwe dhabihu iliyo safi tena ya kumpendeza Mungu. Tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo safi tena ya kumpendeza Mungu. Sasa unasemaje kwa Mungu angalie miili? Mungu angalie mwili wa mwanadamu. Unasema semaje? Yaani ujasiri unautoa wapi? Au ndio tunasema ndio Makristo na manabii na wachungaji wa uongo mmeshaanza kuibuka ibuka, mnaibuka ibuka tu, mnaanza kukurupuka na maneno ya Mungu pasipo kujua ukweli wake.
Biblia inasema matendo ya mwili na kukataa matendo ya mwili. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo safi, miili yenu. Nyinyi mnasema nini hapo sasa? Na ukisoma inasoma kitabu kinasoma, ukisoma anasema kwamba matendo, anasema imani bila matendo imekufa, na matendo ni mwili. Imani bila matendo imekufa. Matendo ni mwili. Sasa Mungu anasemaje kwa Mungu angalie mwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Thesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 23, Biblia inatuambia Mungu anaongelea kuhusu Mungu wa amani awatakase miili na roho zenu. Unaona? Mungu wa amani awatakase miili na roho zenu. Ina maana Mungu atatutakasa sisi miili yetu na roho zetu. Sasa kama Mungu angalii mwili, kwa nini anautakasa mwili? Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25 anasema Mungu wa amani awatakase miili na roho zenu. Sasa kama Mungu angalii miili ya wanadamu, kwa nini anataka itakase miili wakati haiangalii? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Korinto ile sura ya 7 mstari wa kwanza inaongelea kuhusu habari ya tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Unaona? Inapaswa tujitakase nafsi zetu, yani tujitakase nafsi na uchafu wote wa mwili na roho. Maana yake nini? Mungu anaangalia nafsi zetu, kwa tujitakase, anaangalia mwili na roho. Mungu anaangalia mwili na nini? Na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Korinto wa 7, kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza inaeleza bayana tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuone mambo tuyajifunze, tuweze kuyaelewa. Wala Bwana, wala tusiishi katika maisha yasiyokuwa na nini? Na tija, kwa sababu sisi ni wanadamu ambao tupo kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo kila mtu anapaswa ajifunze aweze kuelewa, maana tusijifunze katika misingi ya kutafuta nini? Ya kutafuta ushabiki. Tujifunze katika maana ya kutaka kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze katika maana ya kutaka kufanyaje? Kuelewa. Tujifunze katika maana ya kutafuta nini? Ushabiki. Kwa hiyo katika kitabu cha Wakorinto ile sura ya pili, samani ilikuwa ni sura ya pili, ule mstari wa 7. Sura ya pili mstari wa 7, sura ya pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, samani, Wakorinto wa pili, ile sura ya 7 mstari wa kwanza inasema tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na nini? Na roho. Ukisoma kitabu cha Yeremia 32:27 inasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Biblia inatuambia huyu ni Bwana mwenye wa Mungu, huyu ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa wote wenye nini? Wenye mwili. Sasa unasemaje kwamba Mungu haangalii mwili? Biblia inasema katika Yeremia 32 mstari wa 27, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo Mungu anaangalia mwili pia, haangalii roho peke yake. Ndugu zangu, tuache kudanganya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa pili ile sura ya pili mstari wa 7 hadi wa 8 inasema akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yasiyo na sheria. Kwa matendo yao yasiyo na sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mazingira hayo unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu anataka watu kuangalia katika nini? Katika miili yao. Kwa hiyo unaposema kwamba Mungu angalii mtu mwilini, maana yake unatenda dhambi kwa sababu unashuhudia nini? Uongo. Mungu anaangalia mwili, nafsi na roho. Nimepatia vifungu vyote vya Biblia uweze kujifunza kuona kabisa kwamba Mungu anaangalia mwili, nafsi na nini? Na roho. Na Mungu kwa kweli mwili anauangalia sana, kwa sababu anasema miili yetu sisi ni hekalu lake na inapaswa kuwa hekalu takatifu. Sasa Mungu ambaye anakuambia mwili wako wewe ni hekalu la Mungu, alafu iwaje tena aende afike sehemu eti mwili asiuangalie wakati ameshasema mwili ndio hekalu lake? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu zangu, nafikiri mwenye masikio amesikia na mwenye akili amenielewa. Basi tumshukuru Mungu kwamba ametujalia kusikiliza kipindi hiki. Basi unapata mafundisho haya, wafundishe na wenzako. Sambaza mafundisho haya kwa watu wengine pia wakapate kujifunza. Nakaribisha maswali na maoni na mchango wa kimawazo. Unaelewa? Maana unaposema mchango, mtu afikiri anataka mchango wa fedha. Mchango wa kimawazo kuhusiana na mafundisho haya. Lengo ni kila mtu apate kuelewa ukweli na apate kuachana na matendo ya dhambi na akaishi katika maisha Yampendezayo Mungu katika mwili, katika roho na nafsi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mawasiliano yangu ni 0622 92 93 55. Naye Mungu awabariki sana na muwe na amani katika maisha yenu ya kila siku, kwa kuwa yeye ndiye Bwana Mwokozi wenu katika maisha ya kila mmoja katika dunia hii. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba.